Hey, nimeona mtu hapa mmeamua. Naona mumeamua rais na serikali ya Kenya ya tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi naona mumeamua ni William Ruto. Na nataka niwaeleze nikiwa hapa Pwani. Mimi mnajua kwetu ni Murang'a kule Mlima Kenya. Na kule kwetu Murang'a na majirani wetu wote wa Mlima Kenya, Murang'a, pale Kiambu, pale majirani wetu Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, hata ukienda Tharaka Nithi, na mnajua Tharaka Nithi kura zake zinakuja na trela. Na ukienda Meru, uende Nyandarua, uende Nakuru, yote sisi wa Mlima Kenya tumeamua tunachagua mmoja wetu mwenye ni Mkenya anaelewa mashida ya Wakenya wengine. Na mimi nataka ni apologize kwa Wakenya wote nikiwa hapa Pwani, nikiwa hapa Mtwapa, kwa sababu mwaka wa 2017 sisi tuliangalia tukachukua mmoja anaongea lugha yetu. Hatukujua yeye sio umoja wetu. Hatukujua Uhuru Kenyatta rais wetu, yeye sio umoja wetu, kwa sababu yeye haelewi kabisa mashida ya wengi wetu kama Wakenya. Na ndio maana vile tulimchagua yeye, walikuwa hapo mbele wako na mpango mzuri sana na naibu wake, na wakafanya maendeleo yenye inaonekana na Wakenya wote. Lakini vile walishikana na ile salamu yake yule mtu wa handshake, tumeona bidhaa zote bei imeenda juu. Siku hizi ukienda kwa duka ununue unga kama tatu, uende unatembea nazo kwa street, watu wanakuangalia kama wewe ni bwenyenye, kama wewe ni mdosi, kwa sababu unga hainunuliki. For the first time in history, unga ya ugali inatoka pesa mingi kuliko ile sufuria inapikia hiyo ugali. Kama kuna legacy Uhuru Kenyatta amewacha, ni legacy ya kutoa unga from 95 shillings kupeleka mpaka over 200. Kama kuna legacy ni kutoa Kameko gas from 600 anaipeleka karibu 2000. Ya kupeleka mafuta bei kutoka 100 sasa iko 160. Hiyo ndio legacy peke yake hii handshake government wanataka kuachia sisi. Lakini pia ningetaka niombe Wakenya wote tukiwa hapa, sera yetu kama Kenya Kwanza ni sera ya kiuchumi na ni sera ya kuangalia Mkenya wote akuwe na kitu kwa mfuko. Ndio tunataka, na nawaomba kwa heshima sana, tunataka ya kwanza tuangalie elimu ya hawa mahasla. Mahasla wengi watoto wao wanaenda katika day schools. Tunaambiwa masomo ni ya bure, lakini hata day school unalipa 4,000 to 5,000 per term pesa ya chakula. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tumesema pesa ya wale wako secondary schools, wenye wako day schools wanaitishwa pesa ya chakula, serikali italipa, masomo itakuwa ni free and totally free. Tunasikizana? Pia tunasema by end of this year hawa Wakenya wote wa Mtwapa na Kenya mzima watakuwa na kadi ya kwenda hospitali, wanatibiwa kila kitu na wanaenda nyumbani bila maneno ya bills. Na mwenye hana uwezo wa kulipia hiyo kadi, serikali italipa. Ndio uchumi wetu ukiinuka, afya inainuka, tunabeba Wakenya wote. Ya mwisho, mimi nataka nitume ujumbe kwa wapinzani wetu. Yule mzee tumeshinda mara, anaenda kuanguka mara ya 5. Mimi nataka nimueleze hivi mzee, siku ya Sunday tulienda pale Jacaranda Nairobi, wewe ukapanga vijana ati wakuja warushe mawe. Wewe ni kama ulikuwa umetuona usiku, ulijua sisi mawe hapana tisha sisi. Na nataka nieleze huyo mzee, kama ameona kurusha mawe ndio itampea umaarufu, mimi kama Ndindi Nyoro na jeshi ya Kenya Kwanza tutanunulia yeye mawe lori mbili tumpelekee kwake nyumbani. Kama tumeisiaga kama kakoto, Arushe mawe ya kutosha, lakini ajue tarehe 9 mwezi wa 8 Chebukati hatahesabu mawe, atahesabu kura. Na tukimshinda juu tunamshinda, asiende maneno ya kujiapisha, kwa sababu pia hapo tumejipanga. Nitomboe ama nisitomboe? Nitomboe ama nisitomboe? Mimi nataka kueleza Uhuru Kenyatta, rais wetu, hiyo project yako tukishinda yeye, kwa sababu tunamshinda, lazima aende nyumbani bila kutoa vurugu. Na tukiona analegea legea, tumejipanga na Aisha, tunaweka yeye. Tunasikia anakujaga hapa saa zingine akiwa na stress, tutataimu yeye akiwa hapa, tukishinda yeye tukuje hapa Mtwapa tununue wheelbarrow ya ile mguu kubwa, sisi na Aisha tuweke yeye ndani, tupitishe yeye ya Mombasa. Mombasa tupetia Sarai na Jicho Pevu. Jicho Pevu yapeleke yeye buruguto buruguto mpaka Nairobi. Pale Nairobi Sakaja achukue, apeleke njia ya Kimende, apatie Moses Kuria na Kimani Ichung'wah na Wamatangi, wapeleke yeye direct mpaka Nakuru. Susan Kihika achukue yeye, apitishe yeye ya Eldoret. Pale Murkomen na Mandago wachukue yeye, wasukume yeye njia ya Kakamega. Pale Kakamega Khalwale na Malala wachukue yeye, wafiche wheelbarrow wachukue yeye, wamurushe pa mpaka Bondo. Si tumesema aende nyumbani? Na nyinyi wa pwani, wacha niwaeleze, mimi mtu wa Mlima Kenya, rais wetu diwani yake hayuko kuzimia, ako Kenya Kwanza. MP wake, women rep, speaker wa County Assembly ya Kiambu, wote wamekataa hiyo maneno ya rais kama chairman wa kuzimia, wao wako Kenya Kwanza. Rais wetu Kiswahili inadidimia kidogo, unaniruhusu kidogo? Ha hena andu a kuria muciĩ mwĩ gũkũ Mtwapa no mwĩyũmĩtie nĩ mũrakĩrengarenga mwaki njamba nĩ ĩno ĩno Ruto nĩyo tũranyita mbaru igana kwa igana. Ndacoka mũciĩ ngeithanie na ndĩmere nĩ mũtuĩte itua atĩ rais ni William Samoei Ruto. Wacha watu wa pwani nione kura ya William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko hapo na ndugu yetu anaitwa Salim Mvurya, gavana wetu wa Kwale. Endelea, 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 endelea we. Endelea, wachana na hiyo, endelea, iko sawa.